Tumshukuru Mungu kwa siku zote. Mimi mnaponiona na majibu mnayo mlioniona, lakini kwa wema wake Mungu, na anajua mapigo yote yanapotokea yanapoelekea, ananishika mkono mwanawe, anamtuma haraka sana, ananigusa, ananiinua, na mpaka sasa mnaniona mzima. Wiki iliyopita ile, kwa maombi ya kanisa zima, mama mmoja alitokea Toro na mimi nikiwa nyuma. Alipopandisha akaja kuniangukia, nikaelewa kwamba sasa leo kwisha. Nikapigiza kichwa na kiuno nikakigonga katika mwamba wa jiwe, nikashindwa nifanyeje. Wakaja washemasi kumtutumua pale aliponiangukia, lakini nikasema Bwana asifiwe, ndio kazi yake aliyonipatia mimi. Wakaniinua watumishi wa Mungu pale. Mama mmoja akapatikana akanikamata kichwa, yani nilikuwa na nundu, akakipigiza akakipigiza pale karudi, nikainuka. Nikaja hapa nikamwambia baba, nimeangukiwa. Akanishika mkono. Nilipoenda nyumbani natetemea, nikasema nitafika tu. Sikuenda hospitali, nikajipa moyo, nikanunua tu mpisilini pale nikanywa, napanda maji. Kumbe mchubuko uliingia kwenye mnofu. Mimi nikasema nimechubuka tu. Nikasema Mungu wangu, ili donda litakuwa donda. Nikawa najikanda, najitia moyo. Maumivu madogo madogo yakawa najisikia sasa, maumivu hapa, maumivu. Wiki hiyo ikapita, Alhamisi sikuja na Ijumaa, lakini siku ya Jumapili nikasema nikamwone baba. Amenitia nguvu, amenipa ujasiri. Yesu amenipigania kuniinua mpaka wakati huu. Mapigo mangapi yaliyopita kwangu? Mungu ananipenda zaidi yake, kwa maana ananitumia ujumbe na yanafika, na Yesu kaniinua. Kumbe tunalolifanya kuja hapa mbele ya uso wa Mungu, na anatufahamu kila mmoja nia tunayokuja. Ndio kila mtu anayehesabu kwenye mapigo, kwenye majaribu, mateso yote anayaweka kwenye faili. Na tujipe moyo kumsikia Mungu. Usimsikie binadamu, bali watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu Askofu Mwemezi hapa amekuja kwa niaba yetu wanakahama. Hatukuja kwenye kumwangalia uso wake, amekuja kwenye juhudi ya sisi wenyewe, kwenye roho zetu na fikra zetu. Mungu amtie nguvu, ampe moyo. Mdomo hauna mwisho. Wanasema watasema, lakini mbele ya askofu wangu amtie moyo Mungu. Yesu atusimamie hapo tulipo, atusimamie. Hata unajikwaa unasema Yesu, kazi yako tu hiyo. Anatuangaza. Bwana asifiwe.
Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Maria Alfred Shija, ni Mama Sayuni kutoka mji uliokombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi toka mwaka 2021 nilikuwa Mwanza Nyamanoro, niliolewa na jini. Nimekaa nalo, nimetembea kwenye makanisa mengi ambayo yamefunguliwa nikaa naenda. Ninamshukuru Mungu nilipofika mahali hapa 2017 nikapona kwa ndani ya wiki moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana wa mahali hapa, maana nilikuwa nikitafuta kila kanisa naingia, kila nabii anayeshuka pale airport mimi nilikuwa naenda nitabirie. Namwambia nabii, naomba basi nitolee hili, huyu mwanaume wa kujua mimi tusimuwezi, anashindwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Nimesali mno, nimeingia, yaani kwa nikisali tu Lakini nilipofika mahali hapa nikasikia kwenye redio, nikasema nikamwona huyu mtu wa Mungu ni nani anayeitwa mtu wa Mungu amekuja Nyahanga. Nikaja nikakaa wiki moja, kwa kweli nilipona siku ile. Ninamshukuru Mungu toka mwaka 2012 mpaka sasa hivi hakuna mtu wa kuniambia Mama Sayuni sasa twende tukasali huku, siwezi. Haleluya! Mimi ni mzima, nilikuwa ni mgonjwa, nilikuwa nimekonda, lakini namshukuru Mungu nimepata kibali hata kwa ndugu zangu walikuwa wamenitenga, wajomba zangu, mama zangu, hakuna aliyekuwa akinisema mimi vizuri. Haleluya kanisa, nimepata kibali, wananipigia simu, Mama Sayuni uko wapi mtoto wetu? Naambia mimi niko Kagongwa, nimetoka Mwanza, nimekuja Kagongwa, nimekutana na mtu anaitwa mtu wa Mungu, kweli amekuwa pamoja nami. Haleluya.
Kwa majina naitwa Alexis Bufere. Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyonitendea. Nikiwa shuleni kipindi cha corona, nilikuwa miongoni mwa wanafunzi wanaomaliza form 6, lakini kwa bahati mbaya tulirudishwa nyumbani kipindi hicho. Nakumbuka nilipokuwa narudi nyumbani, kabla sijarudi niliwasiliana na mama yangu. Alikuwa ananiuliza kuhusu mambo ya graduation shule. Nikamwambia graduation imeahirishwa, akasema haina shida. Kwa hiyo nikamwambia tunarudi nyumbani, akawa amesema sawa. Nikawa nimerudi nyumbani. Baada ya wiki moja kurudi nyumbani, mama yangu akawa amefariki. Alipofariki akawa tu ndo amefariki. Baada ya mwezi mmoja, nakumbuka tarehe 26 tulitangaziwa wanafunzi wote wa form 6 inabidi turudi shuleni tukafanye mtihani wa kumalizia. Na kwa kwangu ilikuwa ni ngumu kwa sababu nilikuwa na majonzi ya kumpoteza mzazi, lakini sikuamini nilichokipata kwa sababu kipindi nafanya mtihani na ukiangalia tulikaa ni kipindi kirefu, lakini matokeo yangu yalivyotoka hadi walimu wangu hawakuweza kuamini, kwa sababu niliweza kupata division 2 ya point 11, ambacho ni kitu ambacho kilikuwa ni kigumu sana kwa mwanafunzi mwingine kwa changamoto niliyokuwa nimeipitia, kwa sababu ilikuwa ni kipindi kifupi. Napenda kumshukuru pia katika hichi kipindi matokeo yametoka, tuli kwenye process ya kuomba mkopo wanafunzi na kuapply vyuo mbalimbali. Nikiwa na apply mkopo nilipata changamoto kubwa kwa sababu kuna baadhi ya makaratasi inabidi uconfirm, yani uandike kama una wazazi wawili au una mzazi mmoja. Hata mimi iliniwia vigumu kwa sababu ilibidi niandike nina mzazi mmoja ambaye ni baba. Sasa hawezi kukubali, lazima uweke cheti cha uthibitisho wa kifo cha mzazi ambaye umempoteza. Hasa iliniwia vigumu kwa sababu hicho cheti inabidi ukakitafute kwenye ofisi za vizazi na vifo. Nilienda kukitafuta kile cheti lakini sikufanikisha kukipata, kwa sababu kila nilipokuwa nikienda yule anayehusika pale lazima adai pesa nyingine, na ina maana kwamba adai rushwa, na mimi sikuweza kumpa rushwa, ikabidi nimwambie haina shida, basi tufanye nisubirie baada ya mwezi. Na wakati huo nilikuwa nimebakiza kama siku moja, maana serikali ilitupa muda wa kujaza hizo fomu. Wakati huo huo, ili ukubaliwe kuchukua mkopo inabidi cheti chako cha kuzaliwa kikubali kwenye system za serikali. Kikikataliwa ina maana huwezi kupata mkopo. Sasa mimi nimeenda zaidi ya mara 4, cheti changu kinagoma. Narudi kwenye ofisi ya vizazi na vifo, natoa pesa, natengeneza cheti kingine, narudi tena confirm pale, kinakataa, yani kinagoma. Ila wenzangu tulienda nao wakiweka vyeti vyao vinakubali na wana saini kila kitu. Sasa ikawa imebaki siku moja, yani nikamilishe cheti kikubali, cheti cha kifo kikubali, ndio niweze kuapply mkopo. Namshukuru Mungu cheti cha kuzaliwa kikakubali, lakini cheti cha kifo sikuweza kupata. Kwa hiyo pale cha kufanya ilibidi mimi niandike nina wazazi wote wawili ili ile application yangu ya mkopo iweze kukubali. Nikaandika vile ikakubali, kwa sababu ilikuwa ndio siku ya mwisho. Yaani wanafunga maombi ya mkopo. Yaani kwa ambao watafunguliwa ni wajeshi tu, wengine inabidi mmalize ambao mjachaguliwa kwenda jeshi. Namshukuru Mungu pia baada ya kuapply kuhusu vyuo niliapply UDOM, Sauti, Tengeru na CPA. Lakini namshukuru Mungu nimeweza kupata vyuo viwili, Tengeru na Sauti. Kwa hiyo inabidi nichague kimoja. Tengeru amechukua Bachelor of Degree of Project Planning and Management, lakini kwa Sauti wamechukua Bachelor